Wa bomba la mafuta. Wananchi wa kijiji cha Mwasengeka kata ya Mwasengela wilayani Meatu mkoani Simiyu wamesema maisha yao yapo hatarini kutokana na wanyama wakali wa porini wakiwemo tembo kuvamia makazi yao mara kwa mara.
Wakazi hao ambao wanapakana na eneo tengefu la wanyamapori la WMA wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kuwadhibiti wanyama hao, kwani kwa sasa wanaishi kwa hofu na kushindwa kufanya shughuli zao za uzalishaji mali ikiwemo kilimo.
Kikubwa katika kata ya Mwasengela kwa ujumla ni kuhusiana na uvamizi mkubwa wa wanyama tembo.
Pigeni makofi. Hapo sawa.
Tembo wanaharibu chakula cha wananchi ambacho walichokipatia.
Na uhalisia tembo wanatusumbua sana. Juzi nilikuwa maeneo ya kando kando ya mto Simiyu, nimeshuhudia maeneo yale yameharibiwa sana. Kuna zao la dengu wamekanyaga kanyaga, na wananchi sasa hivi wameshaanza kulia.
Taarifu wale wanyama walioniharibia mazao yangu niliyokuwa nilima, nategemea vinivune mahindi wakala, na sasa hivi sitegemee hivi, watoto wangu ndalisha nini? Yani basi ndivyo hivyo.
Sisi tuna hofu hawa wanyama wanafika mpaka maeneo ya shule pale, na inakuwa ni vigumu hata sisi walimu ambao tunaishi pale tunaishi kwa mashaka sana. Lakini swala lingine tuombe serikali sasa hili swala liwe ni mkakati wa muda mrefu kuwadhibiti hao wanyama kufika katika mazingira ya watu.
Zungumzia hali hiyo, mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina amesema amepokea taarifa za wananchi hao na kwamba atawasilisha kilio hicho kwa waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe ili kuhakikisha wanyama hao wanadhibitiwa.
Maliasili na utalii, asubuhi hii wakati nakuja nimpigia simu, nimeongea naye na anafanya mkakati wa namna ya kuokoa jambo hili, na amesema leo hii atafanya mawasiliano na ofisi ya mkurugenzi mtendaji kuona hatua ambazo zimechukuliwa na serikali dhidi ya kupambana na hawa wanyama na hawa tembo.
Kutoka wilayani Meatu mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.